Hapo sawa. Shule yetu ya Chiulungi lakini eneo la Namakinga itakapoanza kufanya kazi watafaidika watoto wetu wa kata hii ya Maposeni, watoto ambao tumewazaa sisi tuliokaa hapa. Uongo kweli? Uongo kweli jamani? CCM oye! Nani kama CCM? Nani kama CCM? Lakini nyie mnajua katika kipindi kifupi tumeboresha sekondari yetu ya daraja 2, na kubwa tulilofanya pale ni pamoja na kujenga bweni la kuwalaza wanafunzi wetu pale. Nyie mmeona bweni lile limejengwa limekamilika. Lengo letu tunataka watoto wakae wasome kwa raha wakilala hapo hapo shuleni.
Asante mama.
Maposeni oye! Tunachodaiwa ni vitanda kwa ajili ya hilo bweni. Ninaomba tarehe 29 mtakapokwenda kupiga kura, mnakwenda kuishukuru serikali, kumshukuru rais kwa ujenzi wa bweni, lakini mnakwenda kunipa kazi mbunge wenu mie Jenista na diwani wenu Monica kuleta vitanda, sasa watoto waanze kulala kwa raha.
Mama, tumekupa mama.
Mama tubebe hivyo hivyo mama. Beba mama.
Maposeni oye! Ndugu zangu, mnajua hakuna kero iliyokuwa kubwa kwenye kijiji cha Mdunduwalo, na dadangu Tea anajua na aliuliza maswali ya kutosha bungeni kuhusu swala la zahanati Mdunduwalo. Na pale Mdunduwalo mimi mwenyewe kama mbunge nimetoa michango ya kutosha pale, lakini serikali yetu imetuunga mkono. Leo tuna zahanati nzuri inatoa huduma kwenye kijiji chetu cha Mdunduwalo. Nimshukuru sana Diwani Monica kwa usimamizi mzuri. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea na fedha za ujenzi wa nyumba. Na leo zahanati yetu inatoa huduma vizuri katika kijiji cha Mdunduwalo. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais na serikali yake.
Mama yetu, mama yetu.
Hata hapa
mama yetu tukupenda sana.
Mnajua ndugu zangu, hata zahanati yetu hapa Maposeni hatukuiacha. Tukaja kuweka mkakati kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia kuhakikisha tunapanua zahanati hii na tunaboresha jengo la mama na mtoto. Tumefanya hivyo, hatujafanya hivyo?
Tumefanya.
Maposeni oye! Na namshukuru sana Mheshimiwa mbunge mstaafu amesema hapa kwamba sasa kero ya wizi wa dawa katika hospitali na vituo vyetu vya kutolea huduma za afya vimepungua, na hiyo ni kwa sababu ya uongozi thabiti wa serikali ya awamu ya 6, Mama Samia, mbunge wenu, diwani wenu. Makofi mengi kwetu. Lakini tukasema tuendelee kuimarisha nguvu ya wataalamu. Wataalamu watapatikana kupitia elimu. Ni lazima tuongeze uwezo wa shule yetu ya sekondari Maposeni kutoa elimu iliyo bora. Serikali ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais wetu, mbunge wenu Jenista, diwani wenu Monica, tuliamua kuongeza madarasa mengine 6 mapya kwenye sekondari yetu ya daraja 2.
Jamani, raha.
Lakini haitoshi, nimemsikiliza tena mbunge mstaafu akizungumza eneo la matibabu. Dawa zipo, tuna vituo vya afya vyenye ubora wa hali ya juu.
Ndio.
Hospitali zetu za wilaya zina mashine na vipimo vya hali ya juu. Ameeleza hapa ushahidi wa hospitali yetu kuu ya taifa Muhimbili, kitengo chetu cha huduma maalumu ya tiba ya magonjwa ya mishipa Mloganzila, walivyofanya kazi nzuri ya kuokoa maisha ya ndugu yetu kutoka hapa Maposeni.
Vigelegele.
Swali kubwa limebakia ni namna gani wazee, lakini wazee wasio na uwezo, ni namna gani akina mama, vijana, watoto wote wanaoangukia kwenye kundi la watu wasio na uwezo, na hasa watakapokutana na magonjwa haya makubwa yasiyoambukiza, ikiwemo magonjwa haya ya moyo, ikiwemo magonjwa haya ya figo, ikiwemo magonjwa haya ya kisukari, ikiwemo magonjwa ya kansa. Ndugu zangu, magonjwa haya gharama zake za matibabu ni kubwa kubwa sana. Mimi mtoto wenu ni mtumishi ndani ya serikali, ninaelewa gharama ya mgonjwa wa figo kufanya usafishaji wa damu kwa mwaka mmoja ni kiasi gani. Ni gharama kubwa, na kama mtu hana uwezo, uwezo wake ni mdogo, vipimo na matibabu ya ugonjwa huo inakuwa ni changamoto na ni kilio kikubwa kwenye familia. Mmemsikia mama jemedali wetu, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, katika ahadi zake ameeleza ndani ya siku 100 baada ya kumpa kura za kishindo.
Ndio.
Ndugu zangu wana Maposeni, tutakapokwenda kumpa kura za kishindo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 29 Oktoba, tunakwenda kumuunga mkono kuhakikisha anafanikisha azima yake, huruma yake, nia yake njema, maono yake ya kusaidia wananchi wa Tanzania, hasa wale wasio na uwezo, wapate vipimo na matibabu ya magonjwa hayo makubwa yasiyoambukiza ndani ya nchi yetu.
Ndio.
Maposeni tarehe 29 tujitokeze kwa wingi. Mtakapopiga kura kwa Mheshimiwa Rais kwa 100%, mnanifanya mbunge wenu nitembee kwa kujidai ninapokwenda kuomba maendeleo ya wananchi wa Maposeni.
Ndio.
Mtamfanya diwani wenu Monica atembee kwa kung'odola anapokuja kuomba maendeleo ya wananchi wa Maposeni. Wenye viti wa vijijini mnatokana na Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Itakuwa ni aibu kwa kijiji chako kuto kwenda kupiga kura na kuto kwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Vigelegele.
Mdunduwalo mtakapokwenda kupiga kura tarehe 29, mnakwenda kupiga kura ya kukamilisha mradi wa maji mkubwa ambao tumeshauanza pale Mdunduwalo.
Jova Mau. Ndio.
Tawashangaa kama hamtaona kwamba mradi ule unatakiwa kukamilika kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi, wakati tanki kubwa la maji limeanza kujengwa pale.
Tumeuona. Jova Mau.
Na limekaribia kwisha, kama sio limekwisha kabisa.
Ndio.
Limekwisha kwisha kabisa. Sasa mnataka nini Mdunduwalo? Liguni la Masosoro ya daraja ya kutuunganisha Litoa na Mdunduwalo. Hiyo ndio ajenda tutakayoanza nayo baada ya uchaguzi huu, mimi na mwenzangu Monica.
Ndio. Jaba mau.
Bado tuna kero ya barabara ya kutoka Maposeni kwenda Chiulungi. Hiyo ndio ajenda tunayotakiwa kuanza nayo mimi na Monica, tukimwomba Mheshimiwa Rais wetu atakayepita kwa kura za 100% Maposeni.
Ndio. Ndio.
Mnapokwenda kupiga hiyo kura, mnakwenda kutukopesha kukamilisha hizi kero zilizobakia. Kura yenu ya tarehe 29 inaenda kusapoti bajeti ya mwaka huu ya kuanza kukarabati kwa kiwango cha juu cha barabara yenu hii ya kutoka Peramiho mpaka Mdunduwalo. Mmemsikia diwani wa Matimila. Mimi kama mbunge nina makablasha ndani yanaeleza sasa barabara hii ni lazima maeneo yanayosumbua kila mwaka tubadilishe namna ya kujenga, badala ya kuweka tope tuweke zege.
Ndio.
Lakini haitoshi, nyie mnafahamu halmashauri yetu tumejipanga kutoka kuwa halmashauri ya wilaya tunaelekea kuwa halmashauri ya mji wa Peramiho.
Ndio. Jaba mau.
Faida za kuwa halmashauri ya mji wa Peramiho ni kuongezeka kwa barabara zitakazojengwa kwa lami. Atakayefanya hivyo ni serikali ya CCM na sio serikali ya chama kingine.